Bwana, goma la kisiasa linazidi kurindimwa, nalo joto la kisiasa linazidi kuongezeka. Je, ni nani atakayeweza kuipeperusha bendera ya kiti cha urais itakapofika mwaka wa 2027 kwenye uchaguzi mkuu ujao? David Maraga na Edwin Sifuna ndo mchezo wa mjini ambao unazungumziwa kwa sasa. Je, ni moto au ni upepo tu? Utaweza kujua baadaye kwenye hii video, ila yote 9 10, chukua dakika moja uweze kusubscribe, kulike na kucomment tunapozama ndani, na itakuwa ni BA. Director, nipe utambulisho. David Maraga ni mtu ambaye tumemjua kwa kipindi au kwa muda mrefu. Sana sana David Maraga tumeweza kumjua na kumtambua wakati alikuwa the former Chief Justice, na tunamjua kama mtu ambaye anasimamia ukweli na ni mtu ambaye anapenda ukweli. Ni mtu ambaye hajaweza kuwa kwenye skendo lolote la kisiasa ambalo tumesikia na viongozi wengine. David Maraga ni mtu ambaye pia tukimwangalia vizuri na kulingana na vile amelihudumia ili taifa akiwa ni jaji mkuu wa mahakama ya kitaifa, tumemwona kama mtu mwenye msimamo mkali ama misimamo mikali, na misimamo sio tu mikali bali ni misimamo ambayo ilikuwa ni ya kusimamia haki na ilikuwa ni misimamo ambayo ni ya kweli. Baadhi ya kitu ambacho tunamjua nacho David Maraga na watu wengi wanamjua nacho David Maraga ni kwamba aliweza kubatilisha uchaguzi ambao ulikuwa ni wa mwaka wa 2017 ambao aliweza kudeclare null and void, null and void. So ni kitu ambacho Wakenya wengi walikuja wakaiona mahakama na wakakuja kuona kwamba Kenya kwa wakati huo ilikuwa inaweza kusimamia haki at some point. So Maraga alileta kitu kingine tofauti sana, alileta ladha nyingine tofauti sana kwenye mahakama zetu, na akaleta kitu tofauti sana kwake, na kikaleta mtazamo mwingine tofauti juu ya katiba ya taifa la Kenya. So David Maraga in short ni mtu ambaye amekuwa akijulikana kuwa ni mtu ambaye ana misimamo yake, ni mtu ambaye anasimamia ukweli, na ni kitu ambacho tumeona na wala sio porojo. So huyu mwamba this time round ameamua atawania kiti cha urais, ushaelewa. But now Kenyans are asking these questions. Ndio, David Maraga is a good person, right? David Maraga is a good person. Swali ni je, ataweza kustahimili hili joto la kisiasa la taifa la Kenya? David Maraga can make a good president. Ushaelewa? David Maraga can make a very, a very, a very good president. But na hii Kenya yetu ambayo ina mambo mengi, chukulia kwa mfano anavyopelekeshwa mbio William Samoei Arap Ruto. Hatusemi kwamba David Maraga ni mbaya, lakini ataweza kulistahimili joto la kisiasa ambalo linakuja na siasa za taifa la Kenya? Maswali ni mengi na arguments pia ni nyingi. Ushaelewa? Tuko na Kalonzo Musyoka, tuko na Fred Matiang'i, tuko na George Natembeya, Eugene Wamalwa na pia tuna Rigathi Gachagua ambaye hatutakuwa tunamzungumzia siku ya leo kwa sababu kesi yake ipo mahakamani. So anything can happen, but we shall not be talking about Rigathi Gachagua hii leo.
Ila tutakuwa tunazungumzia hao wengine. Kenyans are arguing. Tukianza na Kalonzo. Kalonzo amekuwepo kwenye government kwa muda fulani. Sijui kama unanielewa. Kalonzo amekuwepo kwenye government kwa muda fulani. Amekuwa naibu wa rais. Wakati huo Rais Kibaki. Na Wakenya wanasema kwamba Stephen Kalonzo Musyoka alipokuwa pale, hakuna kitu ambacho kinamhusisha, hakuna kitu ambacho tunakiona, ushaelewa, alichokifanya ambacho Wakenya watasema kwamba kweli Stephen Kalonzo Musyoka alipewa nafasi kwa siku fulani ama kwa muda fulani na akafanya A, B, C, D. Now if we give him this time round, anaweza akafanya zaidi, kwa sababu maybe wakati huo hakupata muda wa kutosha. Ila sasa tukimpa na tumpatie hichi kitu kikubwa, ataweza kufanya zaidi kile ambacho aliweza kukifanya. So people wakasema Kalonzo Musyoka kidogo, wacha tumweke pembeni kidogo. Ushaelewa? Wacha tumweke pembeni kidogo. Then tuko na Matiang'i. What are Kenyans arguing about Matiang'i? Tunamjua Matiang'i alikuwa ni mtu mzuri sana. Na Matiang'i ni mtu mzuri na ni mtu ambaye ni mchapakazi, ni mtu ambaye analipenda taifa la Kenya. Tunamjua Matiang'i kama former CS kipindi cha Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Ni mtu ambaye amechapa kazi sana kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta. Alikuwepo kwenye docket ya communications, alikuwepo kwenye docket ya interior, alikuwepo kwenye docket ya education. Na kitu ambacho kinamfanya Matiang'i aweze kukumbukwa mpaka sasa na kuwa maarufu zaidi ni kwa sababu ya utendakazi wake. Wakenya waliupenda msimamo wa Matiang'i, wakapenda kazi yake na mabadiliko ambayo alileta wakati alipokuwa kwenye uongozi wakati huo, licha ya kuwa alikuwa tu mtu mdogo, alikuwa ni CS wakati huo. Alileta reforms kwenye education system ya Kenya ikabadilika kabisa. Akaleta mabadiliko kwenye Communications Authority, tukaona analog, tukaingia digital. Hii ni baadhi tu ya yale mambo ambayo aliweza kuyafanya. Then kwa interior akaweza kuwa na misimamo mikali sana, apigana na bandits sana, na tunajua kwamba alifanya kazi nzuri alipokuwa kwenye ministry ya interior, na alikuwa ni mtu wa kuogopewa sana. Ila sasa argument inakuja, Wakenya wanapo argue, baadhi ya Wakenya wanapo argue ya kwamba Fred Okango Matiang'i kwa kipindi hicho alipokuwa CS wa Interior, Wakenya hawajawahi kusahau kwamba kuna watu ambao waliuliwa wakabebwa kwa magunia wakaenda kutupwa kwenye mto Yala. Na hicho kitendo kilifanyika wakati Fred Matiang'i alikuwa CS wa Interior wakati huo. So Kenyans are arguing that it happened under his watch. So they claim that Matiang'i knows the answers of what happened to the people who were dumped in River Yala. Then wakati alikuwa kwenye communication, kuna wakati kulikuwa na maandamano ya baba wakati huo. Then Kenyans are arguing that how Matiang'i handled the protests by then Kaenda aka switch off TV wakati huo ili watu wasione kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na akatumia nguvu kupita kiasi kuweza kuwakabili wale waandamanaji, na pia akadeny vyombo vya habari uhuru wao. Ushaelewa? So alichokifanya wakati huo ni kama kile ambacho kiliweza kufanyika Tanzania wakati kulikuwepo na uchaguzi mkuu, kwamba watu walizimiwa internet na vitu vingine kama hivyo. So Kenyans wanajiuliza, if Matiang'i had power to do that while he was just a CS, ni nini kikubwa ambacho anaweza akakifanya akiwa rais? Kumaanisha kuna mambo makubwa zaidi ya yale ambayo anaweza akayafanya akiwa na mamlaka ya kiti cha urais. Ushaelewa? Haya ni maoni tu ya Wakenya, baadhi tu ya Wakenya. So Wakenya in the political opposition wametry kufigure out, kuangalia ni kiongozi mgani huyu ambaye hajakuwepo na hizi scandal. Ushaelewa? Licha kuwa wote ni viongozi wazuri, lakini Wakenya wametumia hii mbinu ili kuweza kuwa rule out one by one. Na ndiposa leo kwenye hii video tukaweza kubakia na Edwin Sifuna na David CJ Maraga. Hawa ni watu ambao wanajulikana kwamba hawana any scandal ambayo imehusishwa na wao. Na unajua katika siasa za Kenya, kutokuwa na scandal sio sababu kubwa ya wewe kuweza kupatiwa kiti cha urais hapa nchini. Kwa sababu gani? Mwanasiasa ni mtu ambaye ni mtu tofauti kabla ya uchaguzi, na pia tena ni mtu tofauti kabisa baada ya uchaguzi wa taifa la Kenya. Ushaelewa? So what makes these guys, okay, ni nini inaassure Kenyans kwamba if these guys are good, they have no scandals? What is the assurance that hawatakuwa hivi ama hawatabadilika baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2027? Kwa sababu niseme hivi, huu uongozi ambao tuko nao sasa, uongozi wa Kenya Kwanza, ni uongozi ambao ulikuja ukiwa down to earth, na Wakenya waliweza kuwachagua licha ya kwamba walikuwa ni watu waliokuja kwa upole mwingi, ni watu waliokuja kwa sympathy sana. Watu wakasema kwamba William Ruto ni kijana ambaye amekuwa ni hustler kwa muda mrefu, ni kijana ambaye hajawahi kuliongoza taifa, ni kijana ambaye hakipewa. Unaona, people came with those assumptions. And what happened after 2022? Watu walianza kulia na watu wanalia na watu wanazidi kulia mpaka wa leo. So having David Maraga na Edwin Sifuna sio tu mwisho, ila Wakenya wanafaa kuzidi kutafakari zaidi juu ya ni nani watakayempa majukumu ya kuweza kuwaongoza na kuweza pia kulipunguza ili joto la kiuchumi ambalo Wakenya wanalipitia, ugumu wa uchumi. Ushaelewa? Who is this political leader ambaye anaenda kupunguza ama kulipunguza ili joto na kupunguza mzigo ambao Wakenya wameubeba? Hilo ndo linafaa likuwe ni swali ambalo Wakenya wanafaa kuwa wanajiuliza. So kwenye video ya leo nitakuwa nakuuliza, je, unafikiri kwamba David Maraga na Edwin Sifuna wakiunganisha vichwa vyao, je, wataweza kulikomboa taifa la Kenya? Wao ni moto au ni upepo tu? Zidi kusema nasi kwenye comment section, wacha tuyajue maoni yako. Hii ni Mwanangu Podcast TV. Tunashukuru sana kwa wale ambao wanazidi kuitazama hii podcast na wanazidi kusubscribe, na tunashukuru sana kwa hii safari.
So zidi kusubscribe, kulike na kucomment ili video mpya inapotoka unaweza kuzipata. So David Maraga, Edwin Sifuna, who will rise up in the opposition? Hii ni Mwanangu Podcast TV, imekuwa ni mwanako Billy na nimetoka.